Lengo la mradi huu, wakati Mheshimiwa Rais anatoa ahadi ya kujenga hii barabara, aliombwa, na sikio mimi nilikuwepo, na aliyemuomba ni mjumbe wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Rashidi, kwa mheshimiwa, katika msikiti huu wa BAKWATA mzuri, chonde chonde angalau na kabarabara ketu ipitike. Na Mzee Magufuli bila hiana akakubali ya kwamba barabara hiyo ijengwe, na maelekezo hayo nilipewa mimi. Na siku hiyo nakumbuka nilikuwepo, sio maelekezo ambayo nilipewa baada ya pale, nilikuwepo. Na siku iliyofuata ya pili yake tukaja. Tulivyokuja siku ya pili tukapita kuangalia barabara. Na nakumbuka tuliangalia barabara zikawepo kama njia mbili au tatu zinazoonyesha wapi tunaweza kutoka kwenda kuungana barabara ya Biafra. Na Mzee Rashidi akawa analilia barabara mojawapo ambayo ikaonekana ni finyu sana, lakini pia ilikuwa inaturudisha kwenda hivi. Baada ya pale nikaja tena na mwisho nikawa naona mbona barabara iliyotakiwa kujengwa haijengwi kwa wakati. So barabara hii ni ahadi ya muda mrefu. Barabara hii wakati inatolewa ndio msikiti unaanza kujengwa. Maana yake ilitakiwa iwe imeshakwisha kabla hata msikiti kukamilika. Sasa msikiti umeshafika zaidi ya 95%. Barabara bado tunajadiliana. Lakini moja ya sababu inayokuja kupewa ni kwamba kuna mgogoro wa kifidia. Kuna watu walishalipo fidia wakapewa na eneo Mabwepande na wamekuja kurudi kukaa kwenye maeneo yale, na hatimaye wanachelewesha ujenzi wa barabara. Nikaja kupewa taarifa mradi unahitaji gharama ya fidia pia ni kubwa. Katika mvutano huo nikamwambia mimi ninachotaka ni barabara ifanye nini? Ijengwe. Sasa leo ni siku ambayo ninafanya ziara ya kukagua ujenzi wa barabara. Nimetoka Ilala kule na ndio maana niko na meneja mpya wa TARURA wa mkoa. Yule aliyekuwepo nilimuondoa kwa sababu alikuwa haendani na kasi yangu. Amekuja mpya. Na yeye akiendana na kasi tutaelewana. Asipoendana naye atampisha kama alivyopisha yule mwenzake. Sasa mimi nataka watu wanaofanya kazi inayoleta matokeo. Sasa huyu ameanza vizuri. Nikamwambia nataka nipite niangalie kwa sababu mimi na barabara za aina tatu, na barabara za TARURA, na barabara za TANROADS na barabara za DMDP. Leo nikasema nipite niangalie barabara za nini? Za TARURA. Kwenye ratiba na hii barabara yenu ipo. Haingii akilini na wala siwezi kuielewa ya kwamba sasa imefika hatua wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam wanajifungia nyumbani kusubiri corona. Wanashindwa kutoka kwenda kufanya kazi. Wanasubiri ugonjwa unaitwa corona. Ugonjwa wenyewe ni virus. Wataalamu wanasema haisambai kwa njia ya hewa, lakini tumeambiwa wote tukae ndani tujifungie kwa sababu nje kuna corona. Tutakufa na njaa. Na ni ugonjwa wa ajabu ambao sijawahi kuona duniani, ambao hutakiwi kutoka kwenda kazini. Na nimepita hata Ilala nakuta baadhi ya watu wameamua kufunga maduka kwa sababu ya corona. Hiyo nao ni uzembe. Huwezi kufunga duka lako linalokupatia kipato kwa sababu ya corona. Corona umeambiwa ina njia za kujikinga, ni kunawa mikono yako kwa maji yanayotiririka, ni kutokuhakikisha unakaa karibu na mtu anayekohoa na kupiga chafya, mwenye homa kali, na tukafundishwa na staili ya kukohoa. Lakini mwisho tukaambiwa corona inaingia kwa gharama ya mikono yako mwenyewe. Mnaopenda kupikicha pikicha vidole vyenu kwenye pua ndio mnasafisha corona kutoka kwenye kikohozi cha mtu kuingiza kwenye mwili wako. Dawa ni kuacha kupikicha, kunawa, kukaa mbali, unachapa kazi. Hatumeingizwa kwenye hofu ya ajabu ambayo haijawahi kutokea duniani. Watu wanajifungia majumbani eti kisa corona. MTAKUFA na njaa. Tokeni, kafanyeni kazi. Tulichozuia ni uzurulaji. Huna jambo la kufanya, unaanzia safari ya kwenda Tegeta. Huna jambo la kufanya, unaanzia safari ya kwenda Mbagala. Uwe na kitu cha kufanya nini? Cha kufanya. Sasa nikuulize swali, hapo nyumbani hamkai karibu? Hamuongei? Ulichokuwa unachofanya nyumbani huwezi kufanya ofisini. Tokeni kafanyeni kazi, acheni uvivu. Hatuwezi kuwa tumejifungia pahala alafu hata Mungu anatushangaa. Kweli si tunajifungia pahala kusubiri ugonjwa? Alafu kuna wapuuzi huko, serikali inadanganya, idadi imeongezeka. We kitaira kweli kweli. Kwenu kuna mtu amekufa na corona? Wewe kuna mtu anaumwa nyumbani kwenu na corona? Hiyo idadi imetoka wapi? Kwa hiyo unataka idadi iwe kubwa ili ufanyeje? Tumekubali. Alafu waandishi wa habari sikizeni. Tusifanye kazi ya kuandika habari ya kuchukua kila kinachoendelea kule duniani kuleta tu hapa. Kila kunapokucha wamekufa kadhaa, wamekufa kadhaa, wamekufa kadhaa. Wanakufa siku zote. Tangu corona ianze duniani, Tanzania amekufa mtu huyo.
Nenda sasa hivi hapa mahospitali hakuna wagonjwa wengine. Tumesahau eti kama vile ugonjwa mwingine haupo. Malaria tumeisahau. Tulikuwa na kipindupindu hapa watu wanakufa, tumesahau. Watu kibao wanakufa. Hata hivi tunavyoongea kuna mtu anakata roho. Ni corona nayo hiyo. Sasa ukiangalia idadi ya watu wanaokufa na corona kwa nchi yetu ni mmoja. Tangu mwezi wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu, tuko mwezi wa 4 huu, amekufa mtu huyo? Ndio unaogopa, unatoka, hutoki ndani. Utakufa tu. Acheni uvivu, kachapeni. Hatuwezi kuishi hivi. Na ndio maana nikasema leo nawafuatia wakandarasi, nimkute mkandarasi naye eti amepaki eti corona. We, tumekulipa hela sisi barabara ipite. Utapaki kwa sababu ya corona, mvua itakuja, nyumba za watu zitaondoka, magari yataharibika. Corona ndio kitu gani jamani? Kuna nchi sitaki kutaja hapa. Kuna nchi kwa mwaka watu wanaokufa na malaria, nani na mafua 100,000. Na kipindi hiki ni kipindi cha mafua dunia nzima. Watu wanakohoa tu, alafu dawa zile zile tulikuwa tunakunywa. Sasa hivi tumekuwa na uoga unaopitiliza. Nchi yetu sasa hivi tuna watu 20. Watatu kwa mujibu wa Wizara ya Afya wameshapona, wametoka. Mmoja ndio huyo tena wanasema amefariki akiwa na magonjwa. Hey, wewe unabaki ndani. Wewe toka kafanye kazi. Toka katafute hela. Ukijifungia huko ndani huna hela, utakuja kushangaa huku dunia imebadilika, alafu unabaki kulia hauna mtu anayekusikia. Mimi naombeni sana, swala la corona lisiwe kigezo cha watu kujifungia wapi? Ndani. Unachotakiwa wewe nawa mikono yako, kunawa hujui, na bahati nzuri kinga ni nafuu kwa mtu wa kada zote, uwe ni maskini uwe ni tajiri, kunawa mikono ni jadi. Tuliambiwa hata kipindi cha pindupindu, nawa mikono, hakikisha unakula bila yani hakikisha umekula, unakula kwa kuhakikisha umenawa mikono. Hasa tumepita kwenye mambo yote. Tumepambana na malaria hapa, tumepambana na magonjwa ya kila namna. Hasa tumebaki tu ndani, watu wamejifungia, unapita barabara watu tuko ndani. Nini corona? Wengine wanasema nchi ifungwe. Ifungwe kwa sababu gani? Kwa hiyo naombeni. Ili nimesema niliseme, na mimi bahati mbaya mimi wanasema mawazo nayo yawaza mimi pia. Kwa sababu na mimi ni binadamu na haki ya kutoa mawazo yangu. Kama kiongozi wenu wa mkoa, tokeni kachapeni kazi. Tusifungwe hapa na mambo yanayotokea huko sio lazima yatokee huku. Tusibebe tu mambo tukayakumbatia tukahangaika nayo. Mimi najua kuna watu watatoka, oh najua huu ni ugonjwa wa kidunia, wataalamu wamesema. Kwani wataalamu ndio Mungu? Wangapi wanaambiwa utakufa alafu Mungu anaponya watu wanarudi mtaani wanapiga maisha. Wewe mwenyewe uliambiwa hapa mjini utaishi utaondoka. Mbona upo? Narudia tena. Corona isiwe kigezo cha watu kutokufanya kazi. Kafanyeni kazi. Machinga chapa kazi. Boda boda piga kazi. Uwe na duka lako fungua. Unachotakiwa ni kunawa mikono, kukinga, kutokuweka vidole vyako kwenye pua yako. Hauna corona.